Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka pamoja na Pacome Zouzoua, mchezaji wa timu ya Yanga, yeye ama baina ya hawa wawili kumezuka mjadala ukiwa unazungumzia kuhusiana na ubora wao na namna ambavyo amekuwa akiperform vizuri wapo uwanjani. Na mjadala huu bwana mkubwa unazungumzia namna ambavyo ubora wa wachezaji wote wawili. Tunatambua mjadala huu umezuka baada ya Pacome kile alichokifanya kwenye mechi yake alipokuwa akicheza na Yanga kwenye siku ile ya Pacome Day dhidi ya CR Belouizdad. Lakini nje ya hapo bwana, tukija kwa Chama, yeye mjadala pia umezuka kutokana na kiwango ama ubora ambao aliuonyesha kwenye mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukashuhudia wasemaji wa timu zote mbili, kila mmoja akitamba akisema kwamba hakuna mchezaji wake hawezi kufananishwa na mchezaji mwingine. Watu wakisema ya kwamba Chama hawezi kufananishwa na Pacome, huku wengine wakisema ya kwamba Pacome hawezi kufananishwa na Chama, hadi ikafikia hatua watu wakitoa takwimu za asisti za Chama pamoja na magoli ya Chama pamoja na Pacome. Lakini watu wamesema kwamba watu wengi wameonekana wakizungumza kwamba Chama yeye ni bora kuliko Pacome. Kwa upande mwingine watu wanasema Pacome ni bora kuliko Chama. Sasa ngoja nikwambie jambo. Nimepita kwenye kurasa za Instagram lakini pia mitandao mbalimbali ya kijamii tukashuhudia Haji Manara, yeye ameandika kupitia kurasa yake ya Instagram, mchezaji bora wa ligi ya mabingwa ya Afrika hadi hivi sasa ni Profesa Pacome Bugatti Zouzoua. Wakati huo akiwa ametuma picha ya Pacome na Chama kwenye ile Kariakoo Derby. Kisha akaandika, mchezaji bora wa ligi ya mabingwa ya Afrika hadi hivi sasa ni Profesa Pacome Bugatti Zouzoua akimkimbiza mchezaji bora wa mechi ya Makolo na wauza ndumu wa Kiswana. Mikimbizi hiyo ilikuwa siku mabingwa wa nchi walipokata timu ya Madunduka Hamsa, huku walipoikata timu ya Madunduka Hamsa huku Macha akiwepo hapa akiwa amezungumzia Chama, na kama kwa upande wake akionekana kuufunga mjadala huu baina ya ubora wa Pacome na Chama kwa namna hiyo. Lakini bado maoni yako ni muhimu, tuambie kwa namna unavyoona. Unadhani Pacome Zouzoua pamoja na Clatous Chota Chama ni nani mchezaji bora kwa upande wako?